Welcome again to the Manager's Notebook. Today we are going to be doing it a bit differently. We'll start with the weekly updates. So with me here is Hamo and Jack, just to get their views on a few issues that have happened in the course of the week. So starting off, Jack, na vile umedunga jezi ya team kubwa. Maguire, on a good note, Maguire ameanza ku is it luck ama kuna mtu amempatia ka message kwamba wanamchorea, so ikabidi achangamke?
Alisema ati the rejected stone has become the cornerstone.
I think venye Hamo anasema ni hivyo, and the other thing is maybe amefeel challenged, akafeel unajua maybe alikuwa complacent venye alikuwa captain, alikuwa anajua anaweza start games zote, so alikuwa na feel tu he doesn't need to work hard, but I think amework hard.
Yeah. However he likes.
Unaweza ona kwa hizo games, the last two games, hiyo game ya ligi hiyo yenye tulishinda ya Sheffield, in fact I think alikuwa man of the match.
Yeah.
Then pia hii game ya Champions League alipiga, besides kupiga bao bado alicheza vizuri sana, except for one incident yenye alikuwa ameachwa na pace, alicheza vizuri sana.
Piga bao.
So yeah, I think he has taken up the challenge. Aliambiwa he is a good player. Coach alimwambia he is a good player, he has to fight for his place. I think he's fighting for his place.
Yeah. And just to mention, me I started seeing his improvement ile game ya mwisho ya England, England versus Italy.
Yeah, game ya England na Italy alikuwa alicheza vizuri
Alikagusa fiti.
But
Alikagusa poa sana.
sana.
actually unajua regardless of Maguire performing akiwa Man U, international huwa anacheza fiti. Akiwa international unaweza dhani is a different Maguire.
Yeah. So what happens akikuja kwa ligi?
But there's a time alicheza, alikuwa amecheza game kadhaa, alikuwa amecheza vibaya hadi alikuwa anabuiwa na fans wa England.
Yeye akaleta hadi own goal. Na ile yenye alifanya blunder, nani akafunga. Inaitwa nani? Kuna hii game yenye walikuwa wanacheza ikachukuliwa ikapigwa bao. Ndio, na alikuwa ameingia tu.
But I think he's not that bad of a player.
Yeah.
Maybe alikuwa amekuwa complacent na alikuwa na feel maybe alikuwa entitled to kucheza for Manchester na maybe for England.
Yeah.
But sasa naona chances zake za kucheza zitakuwa determined na yeye kukuwa anacheza vizuri. So imebidi ame up game.
Yeah. Amechangamka. Of which it's good. If he ends up turning around, itakuwa fiti sana. Because nimecheck clips zingine akiwa 20 years alikuwa anakagusa videadly.
Yeah, hiyo yenye blunder alifanya, I think ni Zinchenko ndo alifunga. Hiyo wakicheza na Ukraine.
Oh, okay.
Akafanya blunder hapo, ana mark msee wao, alafu anaacha opponent anapiga bao.
Akaekelewa. Yeah. But pia collab yake na McTominay nimeona si mbaya. But hata tuone. Let's see.
McTominay pia ni one of the other players wenye walikuwa down and then walikuwa na criticism a lot, but apparently ame step up of late,
Yeah. Yeah.
Wame improve.
Maybe the next issue that has happened this week, kuna mbili moto lakini zinakuja huko baadaye. Tonali, Sandro Tonali, 10-month ban for gambling. This is the second guy, Hammer, that amebaniwa this year so far.
Walianza na Tony, sasa wakapiga.
By the way, before
But now if Ivan Toney alikubali ama cause huyu jamaa amekubali. He accepted the
You see now it's not a matter of alleged, it is proven. Alibet. Si ati hakubet. Kwanza yeye alikuwa involved directly hadi anaambia his closest people venye wana bet. You see, like ukiwa kwa team unajua venye kunaenda huko ndani, so unaambia wekelee hivi, wekelee hivi, because you are personally una participate in the active play of the game, so you can be in a position to determine.
Wekelea. Yeah. Yeah. Ni kama for example Maguire ambie mabeshte wake eka Maguire, eka Man U defeat, alafu Maguire aende akapige on.
Weka Maguire to score on goal. Alafu unaweka kuna ingine yenye mtu anaweka ati yellow cards, unaweka nani atapewa yellow.
Yeah. Alafu nakulambana.
So akicheza yani unashangaa tu yellow ya ufala, unashangaa huyu msee mbona anapewa, kumbe watu wamebet.
Amepatiwa. But maybe Jack, do you think this is something that has been there kutoka kitambo? Because in the 20s boxing ndio ilikuwa na hiyo shida. Whereby sana sana maybe I don't know, Italians ndio walianza hii story.
But
Na Sandro Tonali is Italian. So do you think imekuwa ni venye tu watu hawajakuwa wakishikwa?
I think imekuwa and it has hata kumekuwa, this is not the first time. I think a few years ago kulikuwa na, sikumbuki ni timu gani Italy, but walikuwa docked points for betting. Na before there's a time Inter Milan Juventus na AC Milan walikuwa docked point. Hata kuna Juventus walikuwa relegated
Walirudi nyasi time yenye walikuwa na Del Piero.
cause ya betting on the same same games zenye wanacheza.
Wanacheza.
So like hata ilikuwa match fixing, wacha hata betting, match fixing.
Inafixiwa, match fixing inafixiwa kabisa.
So it's not a new thing.
Na hiyo match fixing unaona ndio betting ina happen because wana fix match, waseme first half x1, first half iende draw.
Yeah.
Unashangaa game imeanza tu hivi, dakika ya kwanza pap, bao imepigwa, then inajikaza tu hivyo, then ikifika 45th minute 1-1, and then sasa inaenda hivyo hadi ikienda kuisha ile timu ingine inafunga, so x2 na imeingia na umeoga.
Ndani. Na pesa zimeenda.
But sasa unafaa uiangalie like for I think for Italian players na for the Italian nini, it's not something new. It's something like match fixing na nini na nini, it's something that wamekuwa wakifanya. So I'm not surprised that it may happen from an Italian player. Though pia saa hii the more kumekuwa na a lot of game betting companies, the more kumekuwa na hiyo chances za players ku bet on games, though hao wenyewe wanacheza kwa hizo games.
Yeah. Hizo cases, yeah. Bet.
Unaona kama Ivan Toney alikuwa na hiyo scandal ya kubet. I'm sure hata kuna wengine wengi besides. There was a time nilisikia kulikuwa na Michael Owen or I'm not sure kama Wayne Rooney ilikuwa rumors, but Michael Owen nilisikia kulikuwa na
Ni venye tu hajashikwa.
Hiyo kesi.
nini na kesi kama hiyo. So yeah, si kitu mpya, it's something that has been happening.
And maybe sadly, maybe we don't have all the information sadly, lakini pia inasemekana hii Qatar kupata whatever World Cup pia kuna venye kalichezwa. So you might find hii betting hata iko even on the biggest office on football.
Hata Messi kubeba World Cup na Argentina kuna venye chikcha kilitembea.
Unasikia kuna venye kulichezwa. Allegedly kuna venye ilichezwa. So
But betting imeharibu ball kabisa.
it's true, but you know watu at the end of the day wanatafuta do. Ama watu wanatafuta do.
Kama EPL saa zingine decisions za refereeing hadi unaanza kujiuliza ama hii game imefixiwa ama kuna match fixing. Juu like unaona ni kama inafosiwa iende a certain way.
Iende a certain way.
Exactly.
Kama ile ya Liverpool na Totti.
Na exactly. Yaani unaona tu red zenye hakuna ball inafungwa bao hawachori lines, then ati wanasema ati walikuwa na check check complete, ati walikuwa na check, wana check nini?
Sasa huyu jamaa amekula 10 months, na ule mwingine amekula 8 months. I just hope watakuwa wakiwa huko nje watakuwa na train kwa sababu
Toney I think anarudi January, but huyu jamaa sasa season yake imeisha hivyo, huyu hadi next season
imeisha hivyo. Game yake ya mwisho na alikuja kaa sub.
anaenda rehab sasa.
For 55 million msee, alafu jamaa akule ban.
Na ujue bado analipwa salary mzito.
Anyway, huyu jamaa tuseme tu pole kwake. The next issue, story ya Palestine. So some players have come out on their social medias wamesupport history ya Palestine. They are for Palestine. Hiyo story ya Hamas nini nini. But now umepata some players wamekuwa suspended.
Watu kadhaa wamesuspendiwa.
Wengine
Kuna mmoja wa Leipzig
kama for example hapa kuna Atal. Atal amesuspendiwa for 7 matches by Nice.
na Nice,
Kuna El Ghazi amesuspendiwa na ameingia a few weeks ago.
wa Mainz.
Sasa ile ambayo imembamba ni ya Karim Benzema. Kuna senator huko anasema ati Karim Benzema astripiwe off Ballon d'Or na astripiwe off nationality ya France.
How?
Ati alafu comment ni ati we cannot accept a dual nationalist to betray our country in this way.
It is his opinion. He has a right to have an opinion.
What do you think about history ya, hebu tuanze na wewe Aman. What do you think about history ya players kususpendiwa?
Personally, I think personally
Keeping in mind kuna ile ya Ozil. Ile ya back in the day.
ya China. Personally, mimi I feel this is hogwash and it's wrong at a very high level because I think players wanafaa kupewa chance ya kujiexpress, na mtu kama ameexpress opinion yake, they have a right to opinion. Let me ask you, kuna hii vita inaendelea ya Russia na Ukraine. Russia wamekuwa wakitandika Ukraine na kuna watu walikuwa na support Ukraine hadi wanaweka moment of silence for Ukraine before ianze. So what's the difference ya hii yenye sasa hiyo time unaona, like I don't like the double standards when it comes to story ya Palestine, watu wamenyamaza tu.
Yeah. Hadi kumekuwa na match. See, before season ianze kulikuwa na match ya sijui we stand up for Ukraine whereby nani ndo alikuwa ka captain, Zinchenko.
Exactly.
Hadi Wenger akacheza hiyo match.
Exactly. Sasa hapo wakistand na Ukraine hakuna kususpendiwa.
It's okay.
Lakini mtu akisema I stand with Palestine, hapo ndo wana draw line. Double standards. Personally, I feel this is wrong at Any given level, they have a right to have an opinion and they have a right to express themselves.
Yeah. Yeah.
Let them express themselves, let them side with whichever side they're siding with. But hiyo point ya ati sasa mtu akisema ana support hii anasuspendiwa, yet wenye walikuwa wanasema "We stand with Ukraine" hawaulizwi anything, it is very wrong. Personally, I feel.
Jack, what's your take on this matter?
I think hata mimi nini tu kama vile Hamon anasema.
Yeah.
You see, ni kama hawa watu wanakuwa suspended because of having an opinion. Wana opinion yenye ni contrary to what watu wanataka ile opinion watu wanafaa kuwa nayo. So and it's not that wana support, okay, wana support, hawa support ati maybe hawata support terrorism, wana support nini, pia Palestinians wanafaa kuwa na nini yao, like they are also people.
The terrorism, They're also people.
So yeah, nitasema na nini na nita echo tu nini ya Herman. Watu wanafaa kupewa opportunity ya ku express. Tunafaa kuwa na freedom of expression, freedom of choice,
Yeah.
Exactly.
freedom of movement, freedom of all those freedoms.
Exactly.
You cannot say una support hizo freedoms.
And we are supposed to be living in such a way that I may disagree with your opinion, but I respect it.
Yes, kitu kaa
Yeah.
It does not come to a point where I infringe your rights because you have an opinion that is contrary to mine.
hiyo.
It is wrong.
Unless sasa those clubs pia zinasema their players are not supposed to have an opinion yenye ni contrary to, like maybe wako na a certain position yenye hawataki players wao wakuwe nayo, but yeah, kila mtu ako na hizo freedom of expression, freedom of opinion, freedom of movement, association and all those things.
Yeah.
So these players wanafaa wakubaliwe wa express opinion yao vile wanataka. Club si lazima ikubaliane na hiyo opinion, but si haifai, it's their opinion.
Yeah, but it's someone's opinion.
These guys are not supporting maybe
The mass murder.
hawa support tuseme ati maybe kusuppression of women ama kitu kaa hiyo, wana which are crimes, ama wana support tu nini ya watu wengine pia kuwa na opportunity ya kuishi pia life poa.
Yeah.
So I think mtu anafaa kuachiwa kwa opinion yake as long as the opinion is not criminal.
Yeah.
Unaona, holding an opinion
For Atal wanasema ati he posted a video of a preacher akiongea some anti-Semitic words na it was based on terrorism. But sasa mimi I'm wondering, okay, if whatever is happening in Ukraine and Russia is not terrorism, why is it that in Palestine and Israel is terrorism? There are two countries attacking each other.
And me, okay, the thing is, I don't like the way wanachagua issues based on whatever. Like, if they have to have a stance, waseme, "We are not going political, you don't have to comment on anything political."
Yes.
It should have started from whatever was happening between Russia and Ukraine.
Russia and Ukraine, yeah.
Kama players wafai kucomment, anaambiwa don't comment ama don't have an opinion.
Yeah. Yeah.
Because sasa unaona hii side ingine atakuwa na opinion but iko sawa, but now that hii side ingine ameside na side ingine, inakuwa issue.
But sasa the question comes, because hao watu wote, the baseline ni they have tweeted ama they have said things on their personal socials. This is I think my social is mine personally. It's not attached to anyone.
Exactly.
So maybe Jack, where is the line between my social, me speaking something on my social media handle? Where is it? Where is the line to draw? Ikue, I'm not speaking in behalf of the
of the club na kitu kaa hiyo.
club. I'm speaking on myself. Furthermore, I'm putting it on my social media club. Na sijaisema kama nimevaa jazi. But where is the line? Where do you think is the line?
But unajua sasa kuna kitu kuna companies most ziko na social media policy. There are certain ways unafaa kujiconduct kwa, not even tu kwa social media, publicly nini, cause you might bring maybe the company into disrepute.
Yeah.
I'm not saying kwa hii kesi ni hiyo, but maybe that is the reason yenye wanachukua wanaitumia ku sanction our players.
Yeah, no, nakuelewa. I understand you.
But na feel mi bado na feel kuna opinions zingine I think wase wanafaa like Si opinions zingine generally, unafaa respect anyone's right ya ku have a different opinion. Inafaa kurespectiwa as long as your opinion hai it's not inciting people maybe to violence or vitu kaa hizo. But someone's opinion inafaa kukuwa respected, haifai kukuwa sanctioned na anyone. If you're going to talk about rights za watu, human rights na nini na nini, you cannot be sanctioning someone's opinion yenye hai incite watu to violence or anything. So players kama hao, mi most likely the way naweza reason hapa ni maybe kulingana na agreements zenye wamesign na clubs, wako na hiyo maybe because of sponsors na nini na nini na nini, kuna zile vitu wameagree, maybe you cannot do ABCD on your socials, nini nini. There are those things zenye washa maybe walisign. Yeah, me I think hiyo maybe ndio inaweza kuwa inafanya clubs zinafika to hiyo point zenye zinataka kuwa control venye wana wana nini kwa social media.
Wana appear to the mass.
But sasa unaona kaa kesi ya na nini weird ya Benzema, ni sasa like a politician anasema, "Since you're expressing this opinion,
Yeah, hata tukutaki.
Unaona, it's a bit nini, 'cause hiyo sasa si club, 'cause club yake most likely ina support ina support side ya Palestine.
We don't want you anymore. Yeah, definitely.
So I think ni mostly hizi clubs za Europe, kulingana maybe na zile contracts players wamesign, kuna vitu wanaweza fanya kwa social media channels zao, kuna vitu hawezi fanya. Most likely that is the reason why.
And it's so sad that juzi tumeona Osimhen amekuwa mocked by his own team on their socials. Lakini I'm sure pia akiweka kitu kama hiyo atatandikwa kiboko ingine mbaya sana.
Vizuri tena sana.
Eh? Nimeona pia another story ya Jason Statham amedefy police kwa gari yake, akaweka bendera kaa tatu hivi za Palestine. I didn't get to see the end of that nini. But as you have said, both of us, me I think I also agree with you. Someone needs to have a stand. Huwezi kuwa vuguvugu kila siku. It's either positive or negative. It's either right or left. Na everyone should respect it. But it's so sad for these guys because msee hao wasee ambao wamebaniwa tayari, I'm sure reputation yao kidogo itakuwa, for them going to the next team itakuwa in jeopardy. Na pia maybe salaries zile ambao wanafaa ku expect to earn, they won't earn because of having a stand. But ukweli lazima utawin.
Utasema tu.
Ukweli tu itawin. So enough said, guys. See you on the next one.